Haleluya TV, changing the world from pain to praise.
Mifupa katika uwanda.
The bones in the Lord.
Mifupa katika uwanda.
The bones in the Lord.
The plains, on the valleys. Yes, one of those. Mifupa katika uwanda.
The bones in the valleys.
Hallelujah. Mwambie jirani yako mifupa katika uwanda.
Tell your neighbor, the bones in the valleys.
Unajua Roho Mtakatifu anapokuja kwenye maisha yako,
You know, when the Holy Spirit comes in your life,
unapompokea Roho Mtakatifu na akakujaza,
when you receive the Holy Spirit and He fills you,
huwa anaanza kushughulika na yale matatizo sugu.
He starts dealing with the chronic problems.
Anapoingia ndani yako, huwa anaanza kuangalia ni wapi kuna ugumu kwenye maisha yako ili apate kukusaidia, au ni wapi kuna matatizo sugu, ni wapi kuna mizigo mizito kwenye maisha yako ili apate kukusaidia.
When He gets into you, He starts looking where there is hardship in your life that He gets to help you. Where the chronic problems, where the heavy burdens in your life that He gets to help you.
Na unapompokea Roho Mtakatifu, haji kwa ajili yako tu, anakuja kwa ajili ya familia yako pia, na anakuja kwa ajili ya ukoo wako ili apate kuleta ukombozi.
When you receive the Holy Spirit, He doesn't come for you only. He comes for your family too. He comes for your clan, that He gets to bring salvation.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nataka tuangalie katika kitabu cha Ezekieli pale
I want us to look in the book of Ezekiel, chapter 37,
sura ya 37 mstari wa kwanza hadi wa pili.
from verse 1 to 2.
Biblia inasemaje? Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Huyu ni Ezekieli anaelezea kitu ambacho kilimtokea, kwamba Roho wa Bwana alimchukua.
This is Ezekiel. He is explaining of what happened to him, that the Spirit of God took him.
Inaweza ikawa alimchukua katika maono, akampeleka katika ulimwengu wa roho,
He may have taken him in vision and took him in the spiritual realm and showed him a valley
akamuonyesha bonde ambalo limejaa mifupa.
that was filled with bones.
Tena Biblia inasema kwamba ilikuwa ni mifupa mikavu sana.
It says it was dry, very dry bones.
Kumbe kuna tofauti ya mifupa mikavu na mifupa mikavu sana.
There is a difference of dry bones and very dry bones.
Yaani mpaka Biblia inasema kwamba ni mifupa mikavu sana.
The Bible says it was very dry bones.
Yaani hata kama ni mbwa haezi akaila, kwa sababu ni mikavu sana.
Even if it's a dog, he cannot eat it because they're very dry.
Hata kuinusa hawezi akainusa.
He can't even smell it.
Kwa hivyo Mungu anamfunulia bonde limejaa mifupa iliyo mikavu sana, wanaita skeletons.
God reveals the valley that is filled with bones that are very dry. They call them skeletons.
Sidhani kama mbwa anaweza akatafuna skeleton.
I don't know if a dog can swallow skeletons.
Kuna watu mnakula nyama za kuku, mnatafuna mpaka na mifupa.
There are people who eat the chicken's meat and chew even the bones.
Na hata paka anaweza akawa yuko hapo chini, lakini usimpe mfupa.
Even the cat can be down there, but you can't give him the bones.
Natafuna kila kitu.
And you chew up everything.
Sasa hii inaongelewa hapo ilikuwa ni mifupa mikavu sana.
These were very dry skeletons or bones.
Mifupa mikavu sana.
Very dry bones.
Hii ni mifupa. Hatujui ilikuwa ya wanyama au ya watu.
We don't know if it was of an animal or people.
Tutajua baadaye. Maana unaweza ukashangaa katika ulimwengu wa roho kuna watu ambao maisha yao yanafananishwa na mifupa iliyo mikavu sana.
You may be amazed in the spiritual realm, the people whose lives they are compared to the very dry bones.
Anaposema mifupa mikavu sana, ni aina ya watu ambao maisha yao yanafananishwa na mifupa iliyo mikavu sana.
When he says very dry bones, there are types of people that their lives, they are compared to the bones that are very dry.
Kuna wengine mifupa yao ni mikavu, maisha yao ni makavu, lakini wengine yana extension ya sana.
The others whose bones are dry, the lives are dry, but others, they have a lot of attention.
Yaani hakuna msaada.
There is no help.
Ndio hawa watu wanaongelewa, wanafananishwa na mifupa iliyo mikavu sana.
That these people who are spoken of, they're compared to very dry bones.
Ulize jirani yako, we maisha yako yako kwenye level gani?
Ask your neighbor,
Maisha yako yana mifupa mikavu au mikavu sana au yana unafuu?
does your life have dry bones or very dry bones, or they are better off?
Kuna watu wanaishi maisha magumu sana.
There are people who are living a very hard life.
Yaani kuna maisha magumu na magumu sana.
There is a hard life and a very hard life.
Yaani kama mtu anayefanya mitihani
As somebody who is in an exam,
anafanya masomo mengine anafaulu, lakini akienda kwenye hesabu anagonga 20%.
he passes the other subjects, but when he goes to mathematics, he gets 20%.
Mwingine anapata 50%.
Others get 50%.
Kimuuliza sema, mtihani wa hesabu ulikuwaje?
When you ask him, you say the mathematics test, it was hard, but not very hard.
Sema, leo mtihani ulikuwa mgumu, lakini naona sio mgumu sana. Sasa huyo anayesema hivyo ina maana anaweza akapata score ya 50%.
It means he can score maybe 50%.
Lakini kuna mwingine atakwambia, ulikuwa mgumu sana.
But the other one tells you it was very hard.
Yaani ashakata tamaa.
They've lost hope because life is very hard.
Kwa sababu maisha ni magumu sana. Kwa hivyo expect matokeo yakija, huyu anaweza akapata 20%, akapata 30, akapata E, akapata D.
So they expect when the outcome comes, you can get 20%, can get E or D.
Kwa sababu gani?
Why?
Mtihani ulikuwa ni mgumu sana.
The test was very hard.
Sasa hawa ndio watu wanaoongelelewa hapa na Ezekieli.
These are the people who are spoken of here.
Ndio watu ambao Mungu anamfunulia kupitia Roho wake Mtakatifu.
They are people who God reveals through His Holy Spirit.
Na ndio maana nikakwambia Roho Mtakatifu anapoingia kwenye maisha yako, anataka asafiri, aangalie kwenye maisha yako ni wapi kuna ugumu sana, ili apate kukusaidia.
That's why I told you, when the Holy Spirit gets into your life, He wants to travel and to look into your life. Where is it very hard that He gets to help you?
Na ndio maana kuna umuhimu wa Mkristo kujazwa na Roho Mtakatifu, maana kuna vitu vingine hauwezi ukavifanya, haviwezi vikawa hai kama wewe hauna Roho Mtakatifu.
That's why there is importance of Christ, a Christian be filled by the Holy Spirit. There are other things you cannot do. They cannot be alive if you don't have the Holy Spirit.
Yatakuwa ni maisha yenye ukavu.
It will be a life that is dry.
Na ndio maana unashangaa, unaweza ukaja hapa una shida, ukasema, mtumishi wa Mungu niombee, nahitaji fedha nikamilishe ujenzi, nahitaji ada watoto wangu wasome.
That's why you're amazed you can come here. You have a problem. You say, man of God, pray for me that I get money and conclude the construction. I need fees for my children to go to school.
Lakini Roho wa Mungu akiangalia, anaona huko nyumbani kwenu kuna mtu anateseka na ulevi, kuna mtu anateseka na pombe.
But the Spirit of God, when He looks at you, He sees you at your home place. There is somebody who is suffering from drunkenness. Is suffering from drunkenness.
Anaamua kumsaidia huyo kwanza, anamlocate huyo kwanza, maana akiangalia anaona maisha yake ni makavu sana, hakuna uhai ndani yake.
He decides to help that one first. He commits that one first. When he looks at his life, he sees it's very dry. There is no life in him.
Sasa unashangaa, nimeenda kwa mtumishi wa Mungu, nimemuelezea matatizo yangu, lakini amepoint vitu vingine.
What life? Go to the servant of God. You explain the problems, but he gives you other things.
Kumbe Roho wa Mungu anajua, akianzia kwa huyo ambaye anateseka nyumbani, ambaye wewe haujamweka ndani ya moyo wako kwamba familia yenu itakaa vizuri.
The Spirit of God knows when he starts with this one that is suffering at home, that you have not put him in the heart, that your family will be well.
Kuna mtu ananielewa?
Does somebody understand?
Ndio maana Biblia inasema ya kwamba watu wengi maombi yetu hayajibiwi kwa sababu tunaomba vibaya.
That's what the Bible says.
Tunaomba kwa tamaa zetu wenyewe, tupate kujifaidi wenyewe.
Our prayers are not answers because we pray badly for our own lust, that we get to be beneficial ourselves.
Kila mtu ana kipaumbele chake
Everybody has his plan
ambacho anataka Mungu amfanyie.
that God want, that they want God to do for them.
Yaani kama mtu anayesema, mtumishi niombee, nahitaji ndoa.
Everyone who says, servant of God, pray for me, I need a marriage.
Sasa Roho wa Mungu akiangalia anaona huyu ana shida, ana shida ya uvimbe.
When God looks, he sees this one has a problem.
Sasa anauliza, je, nimpe ndoa au kwanza nimponye uvimbe ili nimpe ndoa?
She has a problem of fibroids. Should I give her a marriage or should I heal the fibroids that I give her marriage?
Maana najua akikupa ndoa utaishi kwa mateso, maana kuna uvimbe ndani.
Because he knows when he gives you marriage, you live in affliction because there's fibroids in there.
Kwa hivyo anaamua kushughulika ambacho anaona hiki ni kigumu kwako, ili ukiingia kwenye ndoa uingie kwa furaha.
He decides to deal with the one that he sees, that it is hard to you, that when you get in marriage, you get in joy.
Anaanza kushughulika na matatizo ambayo ni sugu.
He starts dealing with the problems that they are chronic.
Leo acha Roho Mtakatifu aanze kushughulika na kila chanzo cha tatizo lako.
Let the Holy Spirit to deal with every source of your problem.
Roho Mtakatifu unapompokea, anataka ashughulike na chanzo cha tatizo lako ili upate kufurahi.
When you receive the Holy Spirit, He wants to deal with the source of your problem, that you get to be joyful.
Na jioni ya leo acha Roho Mtakatifu aanze kusearch kwenye familia yenu, kwenye ukoo wenu, ni wapi kuna shida ili wewe upate kupona.
In this night, the Holy Spirit, He starts to search in your family, in your clan, where there is a problem, that you get to be healed.
Haleluya.
Hallelujah.
Mstari wa 3 Biblia inasemaje? Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Huyu ni Mungu anamuuliza Ezekiel, je, hii mifupa inaweza ikaishi?
It was God asking Ezekiel, can these bones live again?
Akamjibu, Bwana Mungu, wajua wewe. Yaani mpaka Ezekiel akiangalia ile mifupa anakata tamaa, haoni uhai ndani yake.
Until Ezekiel, when he looks at the skeletons, he loses hope. He doesn't see life in them.
Yaani kama uniulize, je, hii podium inaweza ikatembea?
You ask yourself, can this body walk?
Akamwambia Mungu, Mungu wajua wewe.
You say, God, you know.
Kwa sababu akiangalia condition ya ile mifupa haoni tumaini.
When he looks at the condition of the bones, he doesn't see hope.
Kwa Kuna watu mnapita kwenye maisha magumu sana, mpaka inafika mahali unakata tamaa.
There are people who are passing in a very hard life. If it's a point that you lose hope.
Unasema Mungu, basi kama ulikuwa sio mpango wako nipate watoto basi, au ilikuwa sio mpango wako basi niolewe, maana umri umeenda basi.
You say, if it wasn't your plan for me to get children, that's it. If it wasn't your plan for me to be married, for the age is gone, that's it.
Mungu wajua wewe kama nitaolewa au sitaolewa.
You know if I'll be married or
Unajua wewe kama nitapata watoto sitapata.
you know if I'll get children or not.
Maana ukiangalia hauoni tumaini.
When you look, you don't see hope.
Unaona ugumu.
You see hardship.
Unaona maisha yaliyo magumu sana.
You see a hard life.
Jioni ya leo nimeleta tumaini kwa mtu kama huyo ambaye anapita kwenye changamoto gumu sana.
In this evening, I brought hope to a person like that, that is going in a very hard challenge.
Umekata tamaa, hauoni uhai.
You've lost hope. You don't see life.
Bwana anaachilia pumzi tena na utaishi kwa jina la Yesu.
The Lord is releasing breath again, and you live in the name of Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mzee jirani yako.
Ask your neighbor.
Yaani najua somo la leo sio la kila mtu.
You know the message today is not for everyone.
Yaani kama kwenye ndege.
If in a plane, when you board a plane,
Najua unapopanda ndege kuna wale ambao ni wazoefu wa ndege. Washazoea kupanda ndege, wanajua sheria zote.
there are people who are used to planes, they know all the rules, but the others who is the first time.
Na kuna wengine ambao inakuwa ni mara yao ya kwanza. Kwa hivyo ukiingia kwenye ndege, wale ma air hostess watakwambia jamani, hata kama wewe ni mzoefu wa sheria za ndege, tunaomba utusikilize tu.
When you get in the plane, the air hostess will tell you, no matter how experienced you are, don't listen.
Haleluya. Maana kuna mtu ambaye ni mgeni mara ya kwanza, hajui kama ukipanda kwenye ndege unatakiwa uzime simu yako au uweke aeroplane mode.
There's a visitor for the first time. Doesn't know when you get in a plane, you're supposed to put off your phone or put airplane mode.
Wewe simu yako ina aeroplane mode. Unajua inatumika wapi? Sio kwenye basi, kwenye ndege. Unaona? Kama kuna mtu ajui akipanda ndege mara ya kwanza, watakwambia kama wewe ni mzoefu, umepanda ndege sana, unajua sheria zote.
If there is someone who doesn't know when you board a plane for the first time, you're experienced and you've boarded a plane a lot of times, you know the rules.
Kwa hivyo lazima tupitishe sheria zetu.
We must bring in our laws.
Kwanza ukipanda kwenye ndege lazima uweke simu aeroplane mode.
When you board in the plane, you must put your phone on airplane mode.
Kwenye ndege sijui kuna life jacket iko chini ya kochi yako.
There is a life jacket below your seat,
In case of emergency utaona wanakuonyesha kabisa na ishara na inakaaje, wanakuonyesha.
and they show you the signs how it is.
Juu yako kuna oxygen pipe in case of anything.
Up there, there's an oxygen pipe there.
Yaani wanakupa maelekezo, kuna emergency doors in case kuna emergency, kuna taa utawasha ili ku alert.
They give you instructions, the emergency doors, the lights that you put on to alert, they give you instructions.
Yaani wanakupa maelekezo, hawajali kama wewe ni mzoefu au sio mzoefu.
They're not for you as experienced or not.
Ndivyo ilivyo neno la leo.
That's how it is today.
Unaweza kuwa uko hapa lakini hauna maisha magumu.
You may be here, but you don't have a hard life.
Lakini kuna ambaye yuko hapa na maisha yake ni magumu sana.
But there's someone who is here, but the life is very hard.
Kwa hivyo leo nimetumwa kwa mtu ambaye maisha yake ni magumu sana, maana Bwana anataka kumpa tumaini tena.
So the message is going to someone whose life is very hard. For the Lord wants to give him hope again.
Anataka kumwambia kuna pumzi ya Mungu ambayo inaweza ikaachilia uhai na ukaishi tena.
He wants to tell you there's a breath of the Lord that is going to bring life, and you live again.
Haleluya.
Hallelujah.
Inaweza kuwa sio wewe uko hapa, lakini ananitazama mtandaoni.
It may not be you that you're here, but you're watching online.
Haleluya. Kwa hivyo Mungu anamuuliza Ezekieli, je, hii mifupa inaweza ikaishi?
Hallelujah. God asked Ezekiel, can these bones live?
Na usiku wa leo na Yesu anakuuliza, changamoto unaopitia, unaamini kuna tumaini?
This night, Jesus is asking you, the challenge you're going through, do you believe there is hope?
Unaamini kwamba unaweza ukaishi tena?
Do you believe that you can live again?
Unaamini kama kazi yako inaweza ikaishi tena?
Do you believe that your work can live again?
Unaamini biashara yako inaweza ikaishi tena?
Do you believe that your business can live again?
Haijalishi unapita changamoto gani, lakini je, unaamini?
It doesn't matter what challenge you're going through, but do you believe?
Ndio swali la usiku wa leo.
That is the message this night.
Je, unaamini?
Do you believe?
Mstari wa 4 akaniambia, maana aliona kama Ezekieli haelewi. Haelewi kwamba yeye ni nabii, kwamba ndani yake kuna mamlaka, ndani yake kuna uzima.
Says if Ezekiel didn't understand that he was a prophet, that within him there was authority, within him there was life.
Anaweza akatamka uzima na ukawa.
He may speak life and may be there.
Kumbe kuna wakati hata Mungu anawakumbusha watumishi wake kazi zao, wanakuwa wamesahau nafasi zao.
There's a time when God reminds his servants their works. They have forgotten the positions.
Anamwambia hivi, akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Anaambiwa iambie mifupa. You can imagine, unaambiwa uongeleshe mifupa kwamba wewe mfupa mkavu, nimeambiwa nikuambie.
So you tell the bones. You're speaking to the bones that you dry bone. I'm told to tell you, there is a time you are supposed to speak to your challenge.
Kumbe kuna wakati unatakiwa uzungumze na changamoto yako. Unatakiwa uiongeleshe changamoto yako.
You are supposed to speak to your challenge.
Mungu ameweka mamlaka kwenye kinywa chako.
God has put authority in your lips.
Anataka utumie mamlaka yako kuisemesha changamoto yako.
He wants you to use your authority. Speak to your challenge.
Ingawaje inaonekana kama mifupa mikavu, lakini anataka utumie mamlaka yako uiambie wewe tatizo, wewe umasikini, wewe Tasa, wewe ugonjwa, Bwana anasema hivi, atatia pumzi yake ndani yangu na wewe utakuwa mzima.
Though it's seen as dry bones, but he wants you to use your authority. Tell it, you problem, you poverty, You barrenness, you disease. The Lord is saying this. He put his breath within you and you be whole.
Anataka uiongeleshe biashara yako, uiambie wewe hasara, Bwana anasema hivi, atatia pumzi hapa na biashara yangu itaendelea.
He wants to speak to your business. Tell it, you lost. God is saying this. He put his breath here and my business will move on.
Wewe figo, Bwana anasema hivi, atatia pumzi yangu hapa na figo itafanya kazi.
You kidney, the Lord is saying, he put his breath there and the kidneys will work.
Anataka uzungumze na changamoto yako.
He wants you to speak to your challenge.
He wants you to command your hard situation.
Anataka wewe uamuru hali yako ngumu.
Anataka uiongeleshe
He wants you to speak to it.
kile hali ngumu ambao unaona kabisa hii imekufa, inafanana na mifupa mikavu.
The hard condition that you know completely this one is dead. It is like the dry bones.
Anataka utamke uhai ndani yake, alafu Mungu aitazame neno lako ili apate kuleta uhai.
He wants you to declare life in it. And when God looks at your word, that he gets to bring life.
Jioni ya leo nimetuma kuzungumza na changamoto yako, nimetuma kuiamuru changamoto yako, nimetuma kuiongelesha changamoto yako.
This evening I'm sent to change your challenge. I'm sent to command your challenge. I'm sent to command your challenge.
Hali yoyote unayokupitia ambayo ni ngumu kwenye maisha yako, kama Bwana wa majeshi anasema hivi, anaenda kutia pumzi ndani ya hilo tatizo na wewe utakuwa hai.
Any situation that you're going through that is dark in your life, that the Lord of armies is saying this. He wants to put breath in the problem and you be alive.
Haijalishi ni kitu gani kimekufa, Bwana wa majeshi anatia pumzi yake, anaachilia roho wake ndani ya hiyo tatizo na wewe utakuwa hai.
It doesn't matter what is dead. The Lord of hosts, He will put his breath, He will release his spirit within that problem and you be alive.
Haleluya.
Hallelujah.
Sijui kama unanielewa.
I don't know if you understand.
Changamoto yoyote ambayo unapitia, ambayo inaonekana ni ngumu, inaonekana kama imekufa, ndio usiku wa leo Mungu anaiongelesha.
Any challenge that you're going through that is seen hard, that is seen as is dead, today God is speaking to it.
Hicho ambacho unaona kimekufa, anataka aachilie pumzi yake, anataka aachilie roho wake ili kipate kuwa hai.
What you see is dead. He wants to release his breath. He wants to release his spirit, that it gets to be alive.
Ndipo tutambua kwamba yeye ni Bwana wa majeshi, yeye ni Mungu aliye hai, yeye ni Mungu wa wote wenye mwili.
That you know that he is the Lord of hosts, that he is the living God. He is the God with all flesh.
Haleluya.
Hallelujah.
Sijui ile neno ni la nani siku ya leo, sijui ni la nani, pengine la kwangu.
I don't know whose word is this for. Maybe it's mine.
Nalipokea kabisa kwa jina la Yesu.
I receive it in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakati unaona umekata tamaa, Mungu anataka ufike mahali uisemeshe hiyo tatizo.
While you've lost hope, God wants you to reach a point. You speak to that problem.
Hilo tatizo ni roho, lina masikio, linasikia.
That problem is a spirit. It has ears. It hears.
Maneno yako ni roho.
Your words are spirits.
Yesu akasema maneno niwaambiayo ni roho, tena ni uzima.
Jesus said, the words I tell you, the spirit, and they are life.
Ina maana unapoiongelesha, kama ni tatizo la umasikini, unauongelesha, una masikio unasikia, utasikia neno la Bwana, maana neno la Bwana ndilo neno la mwisho.
When you speak to it, to the problem of poverty, you speak to it. You have ears and you hear. You hear the word of God. The word of the Lord is the last say.
Haleluya. Leo anza kuzungumza na matatizo yako, anza kuyaongelesha, yanasikia na yataondoka.
Hallelujah. Start speaking to your problem. Start speaking to it. It hears and it will go away.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Mungu aniambia mifupa hii maneno haya, tazama nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi.
The Lord God.
Bwana anaenda kutia pumzi
The Lord is going to put breath
kwenye mifupa iliyo mikavu nayo itaishi.
in the dry bones and it will live.
Anaenda kutia pumzi kwenye kizazi kilichokuwa kimekufa nacho kitaishi.
He will put breath in the generation that was dead and it will live.
Anaenda kutia pumzi kwenye afya iliyokuwa imekufa nayo itaishi.
He is going to put breath in the land that was dead and it will live.
Ni kawaida sana kuamka asubuhi.
It is normal to wake up in the morning.
Hujawahi kukutana na watu wenye maisha magumu sana.
You've never met with people with hard life.
Kumbe ukiwa ndani ya Yesu, Yesu anakupa tumaini.
When you're in Jesus, He gives you hope.
Na tumaini lako liko katika Kristo.
Your hope is in Christ.
Na maisha yake yakabadilika hivyo.
And his life changed like that.
Sijui unapita kwenye changamoto gani.
I don't know what challenge you're going through.
Mwimbaji mmoja akasema, kwani jambo gani lililo ngumu ambalo yeye aliweza?
As certain singers say,
Kila kitu yeye anakiweza.
what thing is impossible that he can't manage?
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna wakati unahitaji kuzungumza
There's a time you need to speak to your challenge.
na changamoto yako. Kuna watu wengi wanapita kwenye changamoto ngumu sana.
There are a lot of people who are going through a hard time.
Unashangaa ni kweli ana duka ina kila kitu ndani, lakini hauzi chochote.
You know that you have a house and has everything inside, but you're not selling anything.
Anajaribu kutafuta shida iko wapi, anakata tamaa.
He tries to look at where the problem is, and he loses hope.
Shida sio duka, sio wateja, lakini shida iko katika ulimwengu wa roho.
The problem is not the shop or customers. The problem is in the spiritual realm.
Kuna watu wanasoma sana, lakini mitihani ikija wanaanguka, wanapata E.
There are people who study so much. When the tests come, they fall. They get E.
Wanashangaa, mbona nimesoma sana?
You'll be amazed, how come I studied so much?
Kama ni kukesha usiku nimekesha, kama ni kuweka miguu kwenye beseni ya maji nimefanya hivyo, nimefanya mitihani nikaona kama nimepita, nimefaulu, lakini matokeo yakija anapata sufuri.
If going overnight, I've went overnight. I put feet in bottom. I've done the exam and I've seen as if I've passed. But when the results come, get zero.
Kwake maisha ni magumu sana, yanafananishwa na mifupa iliyo mikavu sana.
To him, life is very hard. It is compared to the very dry bones.
Siku ya leo Mungu anakupa tumaini tena, anakupa uhai tena.
Today, God will give you hope again. He will give you life again.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata kutokusamehe, kuna watu mioyo yao ni migumu kusamehe.
There are people whose hearts are hard to forgive.
Yaani kama moyo wako wewe ni mgumu kusamehe, ina maana wewe utu wako unafananishwa na mifupa mikavu sana.
If your heart is hard to forgive, it means that you'll be compared to very hard, dry bones.
Maana kuna watu hawapendi kujishusha, hata akikosea akubali kama yeye ndiye amekosea.
There are people who don't like to lower themselves. Even when they're wrong, they don't accept that they're wrong.
Na ukiangalia percentage nyingi ya wanaume hawapendi kuomba misamaha.
When you look at a lot of percentages, men do not like to ask for forgiveness.
Kweli si kweli?
Is it true or not?
Yaani kupata mwanaume anaomba msamaha, nisamehe, sijui mke wangu nisamehe, nimekosea, mpaka anajishusha.
When you look for a man who asks for forgiveness, until he lowers himself, that is grace.
Yaani hiyo ni neema. Lakini percentage kubwa hawapendi.
But a large percent, they don't like it.
Watajitetea mpaka wajionyeshe kwamba wao ndio wenye haki, ili wewe ujishushe uombe msamaha.
They will defend themselves until they show that they are righteous, that you lower yourself and ask for forgiveness.
Mioyo iliyo migumu kusamehe inafananishwa na mifupa mikavu sana.
Yeah, they have hearts that are hard to forgive. They are compared to very dry bones.
Ina maana huo moyo ulio mgumu unahitaji pumzi iliyo hai ili uanze kusamehe.
That's why the hard heart. It needs the living breath that it starts to forgive.
Kama umekaa na jirani yako muulize
If you settle with your neighbor, ask them,
kama wewe moyo wako unasamehe au ni mgumu sana.
does your heart forgive or it's very hard?
Si kwenye habari ya maendeleo, sijui maisha, lakini hata kwenye maisha yako binafsi.
In your own life,
Unaweza kushangaa kwenye nyumba unaweza mkakaa wiki mbili hamuongeleshani, sababu kuna mmoja hataki kujishusha.
you'll be amazed in a house you may stay 2 weeks without speaking to each other. There's one who doesn't like to lower himself.
Mioyo iliyo migumu kusamehe
The hearts that are hard to forgive, they're like very dry bones.
ni kama mifupa mikavu sana. Ina maana utu wa huyo mtu unahitaji pumzi iliyo hai ambayo ni Roho Mtakatifu ili apate kusamehe.
The being of that person, it needs the living breath. That is the Holy Spirit, that he gets to forgive.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuna kitu ambacho kinashindikana mbele za Mungu.
There is nothing that is hard before God.
Na ndio maana ukisoma kwenye mstari wa 11 pale,
When you read in verse 11,
kisha akaniambia, hapo ni bado Mungu anampa maelekezo. Mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Yaani hapa Mungu alikuwa anamfunulia Ezekieli kwamba hawa watu nao kuonesha wako kama mifupa katika ulimwengu wa roho.
God was revealing to Ezekiel that all these that I've shown you bones, they're like bones in the spiritual realm.
Ni nyumba ya Israeli.
It is the house of Israel.
Ni watu wa Mungu, ni Wakristo ambao wameokoka, lakini vitu vyao vimetekwa.
It is the people of God. There are Christians that are saved, but their things are in captive.
Wao wametekwa.
They are in captive.
Ukiwaangalia katika ulimwengu wa roho, wao ni mifupa iliyo mikavu.
When you look at them in the spiritual realm, they are dry bones.
Anamwambia watu nao kuambia hawa ni nyumba yote ya Israeli.
He says, all this I'm telling you.
Tazama wao sema. Yaani hawa watu wanaongea. Yaani hapo ukitoka unalalamika.
He's speaking here. People were complaining.
Kumbe Mungu alikuwa anawasikiliza.
God was listening to them.
Sema watu hawa husema mifupa yetu imekauka. Yaani maisha ni magumu sana. Yaani hakuna tumaini, wanalalamika, hakuna hela, hakuna kazi, hakuna ajira.
It is hard. There is no hope. They are complaining. There's no money. There's no work. There's no employment.
Ndio watu wanaongelelewa hapa, wanasema mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yametupotea.
There are people who are spoken of here.
Yaani wamekata tamaa, hawajataka kujua shida iko wapi.
They have lost hope. They don't want to know where the problem is.
Maana unaweza kuona unateseka hapa mwilini, kwenye ulimwengu unaouona kwenye macho ya mwili na nyama, lakini katika ulimwengu wa roho kumbe wewe ni mfupa.
You may be suffering here in the flesh, in the realm that you see by the eyes, but in the spiritual realm, you are a bone.
Yaani ushabadilishwa ukawa mfupa.
You already changed to be a bone.
Na mimi kuna watu wengine mkiota Roho Mtakatifu akimwomba akufunulie chanzo cha tatizo kiko wapi, utashangaa unajiona uko kwenye misitu, mara uko kwenye mapango, lakini huku duniani unang'ang'ana.
The other people in your dream, if you ask the Holy Spirit to reveal for you the source of the problem, you'll be seen in a bush, you see yourself in a cave, but in the world you're hanging on, in the spiritual realm, that is where the problem is.
Ina maana katika ulimwengu wa roho huko ndiko kuna shida yako. Ukiweza ukashughulika na huko, hautakuwa mfupa ulio mkavu.
If you can deal with that place, you won't be a dry bone.
Kwa hiyo Mungu anamwelezea shida iko wapi hawa watu wanaolalamika kwamba mifupa yetu imekauka, chemichemi za uchumi zimekauka, matumaini yetu yametupotea, tumekatiliwa mbali kabisa.
Now God is explaining where the problem is. The ones that are complaining. That is,
Yaani watu wametutenga. Hakuna anayetaka kukaa na mimi.
People have gone against us. No one wants to stay with me.
Watu hawanipendi.
People don't love me.
Wewe uangalie shida iko wapi?
You don't look what the problem is.
Kwa nini hali inakuwa hivi?
Why is the situation like this?
Kwa nini uchumi unakuwa mgumu?
Why is the economy hard?
Kwa nini watoto hawakui watiifu?
Why are the children not being settled?
Kwa nini haufaulu kwenye biashara? Kwa nini haufaulu kwenye elimu yako?
Why don't you pass in business? Why don't you pass in education?
Shida iko wapi?
Where is the problem?
Mungu anampa jibu Ezekieli. Ukiweza ukajua chanzo cha tatizo lako,
If you can know the source of your problem, you've already come out.
tayari umetoka. Unaweza ukaishi maisha ya kulalamika.
You can live a life of complaining.
Ukalalamika, ukalalamikia watu, ukalalamikia na aliyekuajiri.
And you complain to people. You complain to the one who employed you.
Kumbe kuna shida katika ulimwengu wa roho.
But there is a problem in the spiritual realm.
Ndipo ambapo shida imejificha.
That is where the problem is hiding.
Mstari wa 12 akamwambia, basi tabiri uwaambie, Bwana Mungu asema hivi. Anawapa solution ili waache kulalamika.
Gave them a solution that they stop complaining.
Bwana Mungu asema hivi, tazama nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizieni katika nchi ya Israeli. Kumbe shida ya hawa watu ilikuwa ni kwenye makaburi.
The problem of these people, it was in the graves.
Unaweza ukakuwa unalalamika, kumbe kuna mtu alikaa mahali akazika maisha yako.
You may be complaining. There is someone who settled somewhere and buried your life.
Kuna watu wengi tunaishi kwa kulalamika kwamba maisha ni magumu.
There are a lot of people who live by complaining that life is hard.
Kumbe kuna makaburi katika ulimwengu wa roho, makaburi katika ulimwengu wa roho ambayo yamezika maisha yako, ambayo yamezika kizazi chako, ambayo yamezika ndoa yako, yamezika elimu yako, yamezika maendeleo yako.
There are graves in the spiritual realm. There are graves in the spiritual realm that have carried your life, that have buried your offspring, that have buried your marriage, that have buried your education, that have buried your progress.
Jioni ya leo Bwana anaenda kuyafunua kila kaburi lolote lililozika maisha yako.
In this night, the Lord is going to reveal every grave that has buried your life.
Jioni ya leo Bwana analifunua, Bwana analifumua.
This night, the Lord is going to uncover. The Lord is going to open up.
Mungu anasema anaenda kuyafunua makaburi, na baada ya kuyafunua ya makaburi atawapandisha na kuyatoa na kuwatoa na kuwaingiza katika nchi ya Israeli.
God is saying He is going to open up the graves. After opening up the graves, He will rise and bring you out and bring them out and put them in the land of Israel.
Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapoyafunua makaburi yenu. Yaani Mungu anataka wajue kwamba yeye ndiye Bwana anapoenda kuwatoa kwenye hayo makaburi yaliyozika maisha yako.
God wants them to know that He is Lord. When He's going to remove them in those graves that have buried their lives.
Pengine uko hapo unalalamika, maisha yako ni magumu, maisha yako ni kama mifupa iliyo mikavu.
You may be here complaining, your life is hard, your life is like dry bones.
Kuna mtu mahali aliyehusika kuzika maisha yako, kuzika ndoa yako.
There is someone somewhere who was concerned with burying your life, with burying your marriage.
Maana mlipoanza ndoa ilikuwa na upendo, lakini miaka inapoenda amuelewani.
When you started marriage, it was with love. But as it goes on, you're in conflict.
Kumbe kuna mtu alikaa mahali akazika ndoa.
There is someone who settled somewhere and buried the marriage.
Kuna mtu alikaa mahali akaona na akili nyingi, akazika elimu, akazika vyeti vyako.
Someone who settled somewhere and saw you that you're intelligent and buried education. He buried your certificates.
Ndio maana unahangaika upati kazi.
That's why you're struggling, you don't get work.
Akazika maendeleo yako, akazika nafasi yako ya kuolewa, akazika kizazi chako.
He buried your progress. He buried your position to be married. He buried your offspring.
Ndio maana unahangaika upati watoto.
That's why you are struggling, you don't get children.
Wewe niambie, kitu ambacho kimezikwa kinawezaje kuwa hai?
Tell me, what is buried? How can it be alive?
Ni kama mifupa mikavu.
It is like the dry bones.
Kuna watu leo Mungu anataka kurudisha haki zenu.
There are people today, God wants to return your right.
Chochote kile ambacho kilikuwa kimezikwa, chochote kile ambacho shetani alizika, iwe ni kwenye makaburi ya kiganga, iwe ni kwenye makaburi ya kichawi, jioni ya leo Bwana anayafumua yote.
Anything that was buried, anything that the devil buried, whether in the graves of witchcraft, whether in the graves of witchcraft, this night, the Lord is opening them up.
Anaenda kufumua kila kaburi, iwe liko kwenye ukoo wenu, iwe liko mahali ulikoolewa, upande wa mume wako, upande wa mke wako, Bwana anayafumua.
He's going to open up every grave, whether in your clan, whether in the place where you're married, the side of your husband, the side of your wife. The Lord is opening them up.
Anaenda kutoa haki yako na kukupokeza mikononi mwako.
He's going to remove your right and to put it into your hands.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwambie kufumua.
Tell him, oh, tell God, open up.
Mwambie kufumua.
Tell him to open up.
Yesu alipoingia kwenye kaburi
When Jesus got in the grave,
angeweza kufufuka bila Roho Mtakatifu.
he couldn't rise without the Holy Spirit.
Na ndio maana Biblia inatuambia hivi, ikiwa Roho yule aliyemfufua Kristo kama anakaa ndani yenu,
That's what the Bible tells us this. If the Spirit that resurrected Christ, if he settles in you,
Huu ndio umuhimu wa kujazwa na Roho Mtakatifu.
This is the importance of being filled with the Holy Spirit.
Kama Roho yule aliyemfufua Kristo anakaa ndani yenu.
If that Spirit that resurrected Christ, it settles in you.
Unaona Yesu alihakikisha kwamba yeye amejazwa na Roho Mtakatifu kabla hajaanza huduma yake.
That Jesus saw that he was filled with the Holy Spirit before he started his ministry.
Alihakikisha kwamba ana Roho Mtakatifu.
It shows that he has the Holy Spirit.
Na ndio maana hata baada ya kufa akaingia kaburini.
That's why even after dying, he got to the grave.
Maana Roho Mtakatifu ni nguvu.
The Holy Spirit is power.
Alikuwa na uwezo wa kumfufua Yesu Kristo.
He had ability to resurrect Jesus Christ.
Ina maana kama Yesu angekuwa amejazwa Roho Mtakatifu, hangeweza kufufuka.
If Jesus wasn't filled with the Holy Spirit, he wouldn't resurrect.
Kuna vitu vingine haviwezi vikafufuka, haviwezi vikawa hai kama hauna Roho Mtakatifu.
There are other things that cannot resurrect. They cannot be alive. If you don't have the Holy Spirit, it will be very hard.
Itakuwa ni ngumu sana. Na ndio maana kuna umuhimu wa wewe kujazwa na Roho Mtakatifu.
That's why there is great importance of you being filled with the Holy Spirit.
Pale Warumi 8:11 ndio tupate hiyo habari.
Romans 8 and verse 11.
Warumi 8:11.
Romans 8 and verse 11.
Biblia inasemaje? Biblia inasema, lakini ikiwa Roho wake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu. Ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu anakaa ndani yako.
If the Spirit,
Hii inatuambia nini? Kwamba Roho Mtakatifu ni muhuri wa Mungu ndani yetu. Yaani ukiokoka ukajazwa na Roho Mtakatifu, tayari umegongwa rubber stamp.
when you are born again and you're filled with the Holy Spirit, you've already got a stamp.
Tayari wewe umetengwa.
You're already separated.
Wewe ni wa Mungu.
You are of God.
Ndio maana hata ikifika siku ukapumzishwa hapa duniani, huyo Roho aliyemfufua Yesu ndiye atakayetufufua.
That's why even when the day that you rest from earth, the Spirit that resurrected Jesus, He will resurrect us.
Ndio maana kuna umuhimu wa kukaa na Roho Mtakatifu vizuri.
That's why there is importance of staying with the Holy Spirit well.
Usimhuzunishe Roho Mtakatifu, maana in your eternity atakusaidia.
Do not make the Holy Spirit grieve, because the mentality to help you.
Sio kwenye maisha ya kawaida, hata katika ufufuo atahusika, katika kufufua watakatifu.
Not in a normal life. Even in resurrection will be concerned in resurrecting the righteous ones.
Ukiangalia kwenye kitabu cha Waefeso 4:30, Waefeso 4:30 inasema, wala msimuhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi.
Ephesians 4 verse 13.
Tunaambiwa tusimuhuzunishe Roho Mtakatifu
Do not grieve the Holy Spirit
ambaye tumetiwa muhuri.
that we are sealed with.
Kumbe Roho Mtakatifu yeye ni muhuri kwetu.
The Holy Spirit, He is a seal to us.
Kwamba ukiwa na Roho Mtakatifu mbingu inakutambua kwamba huyu ni wa kwetu.
If you have the Holy Spirit, the heavens recognize you, that this one is ours.
Wanakupa nguvu ya kushinda.
It's given you the power to conquer.
Lakini kama hujajazwa Roho Mtakatifu,
If you're not filled with the Holy Spirit,
mitihani ni mingi. Roho Mtakatifu anatutambulisha.
the Holy Spirit identifies us.
Anafanyika kama utambuliko, yani kama vile rais aandike barua alafu akose kuweka rubber stamp, hakuna atakayeamini.
Like the president, he writes a letter and he doesn't put a rubber stamp. Nobody will believe in it.
Lakini ukiona ile rubber stamp imetoka kwa serikali, ina mpaka signature ya Rais Mama Samia, utaiheshimu, utaifanyia kazi.
When you see the rubber stamp from the government and with the signature of the president, you'll respect it and work upon it.
Lakini kama haina signature, haina muhuri wowote, utaiona kama tu hawa wamefake tu.
If it doesn't have the signature and any stamp, you say these ones are failed.
Kumbe muhuri una muhimu katika maisha ya Mkristo.
The rubber stamp is important in the Christian's life.
Hii inatuambia nini? Kama hauna muhuri wa Roho Mtakatifu, kama hauna rubber stamp ya Roho Mtakatifu, ina maana wewe umepigwa chale.
If you don't have the seal of the Holy Spirit, if you don't have the rubber stamp of the Holy Spirit, it means that you are down for it.
Yaani hapo mawili. Kama wewe hauna rubber stamp, hujajaza Roho Mtakatifu, opposite kama wewe una alama kwenye mwili wako.
If you don't have a rubber stamp and not filled with the Holy Spirit, maybe you have a mark in your body.
Umepigwa chale za magonjwa, chale za ajali, chale za mikosi, chale za kuchukiwa, chale za masengenyo.
You've got tattoos of diseases, tattoos of accidents, tattoos of misfortunes, tattoos of tattoos of being backbite.
Lakini Roho Mtakatifu akiingia ndani yako, anafuta hizo chale.
But when the Holy Spirit gets in you and He wipes off those tattoos, you remain with the rubber stamp of the Holy Spirit.
Unabaki na rubber stamp ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Uze jirani yako rubber stamp, unaifahamu?
Hallelujah. Ask anybody, do you know a rubber stamp?
Unafahamu muhuri? Biblia inasema ikiwa Roho yule yule aliyemfufua Kristo anakaa ndani yenu, atawafufua, atauisha maisha yenu yaliyo katika hali ya kufa.
The Spirit that resurrected Christ stays in you. He will resurrect you and he will revive our lives that are in the conditions of death.
Atauisha vitu ambavyo viko katika hali ya kufa.
He will revive things that are in the death condition.
Kama ana uwezo wa kuingia kwenye kaburi akamfufua Yesu Kristo, ana uwezo wa kuingia mahali popote ambapo pana ugumu kwenye maisha yako, ambapo pamechimbwa kaburi na maisha yako yakazikwa pale, na akayafufua na maisha yako yakawa mazuri.
If he has ability to get into the grave and to resurrect Jesus Christ, he has ability to get anywhere where there is hardship in life, where they have held the grave and your life is put in there, and you resurrected, and your life will be good.
Na jioni ya leo itakuwa ni hiyo kazi ya kufumua na kufufua na kurudisha chochote kile ambacho kilikuwa kimezikwa ili kipate kuwa hai tena.
This evening, it will be the work of opening up and resurrecting and restoring everything that was buried, that it gets to be alive again.
Haleluya. Uko tayari kupokea uhai?
Hallelujah. Are you ready to receive life?
Uko tayari kurudishiwa uhai?
Are you ready for life to be returned?
Usihangaike kutafuta shida iko wapi.
Do not struggle to look for the problem.
Biblia inasema tuna majina ya kuwa hai lakini tumekufa.
It says we have the names that were alive, but we are dead.
Yaani hapa duniani uko hai, unapumua, lakini katika ulimwengu wa roho wewe haupo.
In the world you are alive. You breathe. But in the spiritual realm, you're not there.
Yaani wewe ni kitu kingine, ulishabadilishwa.
You are something else or changed.
Wanaweza wakabadilisha sehemu chache, wengine wanakubadilisha jumla,
Others change you wholly.
wengine wanachukua mpaka na nafsi inazikwa.
Others take even the soul and bury it.
Wanaweza wakazika mikono, wanaweza wakazika miguu, nyayo zinaondoka, nywele zinazikwa.
They may bury the hands. They may bury the feet, and the feet go. The hair is buried.
Inategemea ni wapi umekwama.
It matters where you're buried.
Mahali ambapo umekwama, hapo ndipo pana ugumu wa maisha yako.
Where you are stuck, that is where the hardship of life is.
Na ndio maana usiku wa leo unahitaji kuomba kwa bidii ili kile ambacho kilikuwa kimezikwa kwenye maisha yako kipate kurudi.
That's why this night, you need to pray in effort that everything that was buried in your life, it gets to come back.
Tukisoma kwenye habari ya Yesu wakati anamfufua Lazaro,
We read about Jesus while he resurrected Lazarus.
Biblia inasema kwamba wakati Yesu alifika pale, akalia, akapaza sauti yake.
The Bible says while Jesus arrived there, he cried and he screamed.
Hebu soma kwenye kitabu cha Yohana sura ya 11. Yohana sura ya 11. Yohana sura ya 11 mstari wa 38. Biblia inasemaje? Yohana sura ya 11 mstari wa 38. Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sana, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Kumbe Mungu anataka tuamini ili tupate kuona utukufu wake.
God wants us to believe that we see his glory.
Haijalishi maisha yako yamekuwa ya mauti kwa muda gani.
It doesn't matter how long your life has been of death.
Maana kuna wengine uchumi wao una umauti, umekufa.
The others, so the economy is of death. It is dead.
Unatembea lakini figo imekufa, haifanyi kazi.
The kidney is dead.
Ina maana kuna umauti unatembea ndani yako.
It means there is death living in you.
Akasema, mstari wa 41 akasema, basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiye uliyenituma. Naye akisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Yaani unaona Yesu anapaza sauti, anamwita mtu ambaye yuko kaburini.
Jesus raised his voice and he called someone who was in the grave.
Kumbe kuna wakati utakuwa uende mahali pasiri peke yako, upaze sauti, uite kitu chako ambacho kimekufa, useme wewe ndoa njoo, wewe kazi njoo, wewe watoto njoo, akili njoo.
There is a time you're supposed to go somewhere in a secret place and raise your voice. You call your thing that is dead and you say, you marriage come, you work come, you business come, the mind come.
Unahitaji kwenda mlimani ukaitane huko.
You need to go somewhere and you call it there.
Uchumi umekufa, unauita uchumi njoo, unakuwa unautoa kwenye kaburi.
The economy is dead and you call it economy come. And you move it from the grave.
Haleluya! Kuna vitu vimekufa kwenye maisha yako, unahitaji kupaza sauti yako useme wewe kizazi njoo.
There are things that were dead in your life. You need to give out your voice and say, you uterus come.
Haleluya TV, changing the world from pain to praise.